Somo la kitabu cha Ufunuo. Malaika alinijia akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi. Somo la kitabu cha Mithali. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafuta kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuihifadhi njia ya watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati.
Bonyeza picha. Alikuwa anataka kuleta hapa. Nilikuwa nimeenda wapi?
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42 hadi 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyote vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Haleluya.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya kwanza aya 45 mpaka 51. Filipo alipomwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin, amin nakwambia, mtaziona mbingu zinafunguka na malaika wa Mungu wakikwea juu ya mwana wa Adamu, kama ilivyosema. Neno la Bwana.